Zoezi hilo limekamilika, maelezo yametolewa. Sasa wapendwa, lile lililokuwa limesubiriwa kwa miaka zaidi ya 40 ndio wakati wa historia kutimia. Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God, mpakwa mafuta Daktari Barnabas Weston Mtokambali anakabidhi hati zile za uthibitisho wa uhamisho au uhamishaji wa umiliki wa mali, anakabidhi kwa Askofu Brown Mwakipesile wa kanisa la Evangelical Assemblies of God Tanzania. Hebu mshangilie Bwana, hebu piga nderemo. Haleluya! Bwana ametutendea, Bwana ametutendea.
Tuliinue jina lake Yesu. Inua, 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 inua. Tuliinue jina lake Yesu. Inua, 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 inua.
Na mchana huu wa leo shangilie Bwana wakati huu. Haleluya. Wakati huu kabla hatujaketi, sasa ni heshima yangu kumleta mbele ya baraza hili na mbele ya wageni wetu kutoka EAGT, Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Weston Mtokambali kwa ajili ya tamko rasmi la TAG kuhitimisha mgogoro na EAGT. Karibu sana Baba Askofu.
Haya, tukili ukili wetu wa imani. Mko tayari? Maana haya ni matokeo ya ukili ule wa imani wa dira yetu ya maendeleo. Maana tuliazimia kwamba tumalize tatizo hili, na sasa leo ni halisi, kwa ni utimilifu. Haya, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana moja na kwa pamoja tunatenda makuu. Naomba wote tuketi katika uwepo wa Bwana. Mpendwa Makamu Askofu Mkuu wa TAG Dr. Magnus Muhiche, mpendwa Katibu Mkuu wa TAG Joseph Gabriel Malwa, na mpendwa Mweka Hazina Mkuu wa TAG Nimrod Swai, mpendwa wajumbe wa bodi ya wadhamini ya TAG, mliopo hapa pamoja na wajumbe wote wa halmashauri kuu, baraza la waangalizi, baraza kuu, wapendwa wa TAG mliopo hapa, mliopo kote kote ndani ya nchi na nje ya nchi, mpendwa askofu wetu Brown Mwakipesile pamoja na kamati yako kuu ya utendaji, baraza la wadhamini la EAGT na wa EAGT wote mliopo popote Tanzania na duniani, watu wa Mungu wa TAG wote, na wasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nimesimama hapa ili kutoa tamko rasmi la kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God, yani TAG, la upatanisho, maridhiano, amani, kuachia kwa hiari, kuachia kwa hiari haki na umiliki wa mali na kumaliza mgogoro kati yake na kanisa la The Evangelistic Assemblies of God hapa Tanzania, yani EAGT. Msingi wa tendo hili leo upo katika Mathayo sura ya 5 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Nianze kwa kueleza chimbuko na hatua za kufikia maridhiano kati ya TAG na EAGT kuhusu mali wanazozishikilia. Mgogoro kati ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG na The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, yani EAGT, ulianza mwanzoni mwa miaka ya 1980 baada ya kundi lililoongozwa na Dr. Moses Kulola ambaye sasa ni marehemu, akiwa amechaguliwa kuwa makamu askofu mkuu wa TAG wakati huo, na mchungaji Kalisti Masalu ambaye naye ni marehemu, likishirikiana na baadhi ya wadhamini waliosajiliwa wa Tanzania Assemblies of God au bodi ya wadhamini ya Tanzania Assemblies of God kwa kifupi, yani bodi ya wadhamini waliojitenga, ambaye wakati huo pia alikuwepo William Lusito marehemu. Kundi hilo lilitoa baadhi ya rasilimali za Tanzania Assemblies of God zikiwemo viwanja na majengo ya makanisa katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Na mwaka 1991 likasajiliwa rasmi kuwa kanisa la The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, ambapo mchungaji Dr. Moses Kulola akawa askofu mkuu wake wa kwanza. Baadhi ya mali hizo zilizobaki kuwa za The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, isipokuwa zile ambazo Tanzania Assemblies of God ilikuwa na hati halali za umiliki wake. Kwa kuwa kwa neema na uaminifu samahani, just a minute. Naomba niendelee pale nilipoishia. Tangu kuanza kwa mgogoro huo, viongozi mbalimbali wa Tanzania Assemblies of God kuanzia askofu mkuu wa kwanza Mchungaji Dr. Emmanuel Lazaro marehemu na hata askofu mkuu wa pili Dr. Ranuel Mwanisongole walifanya juhudi za kurejesha mali hizo bila mafanikio yaliyotarajiwa. Hata hivyo, mwaka 2014 Kamati Kuu ya Utendaji ya Tanzania Assemblies of God kwa kuzingatia kusudi la kanisa la kuhubiri Injili na kuleta umoja iliamua kuachana na mgogoro huo kwa kusamehe na kuachilia mali zilizokuwa zinashikiliwa na The Evangelistic Assemblies of God Tanzania huku ikitafuta msingi wa maridhiano. Mchakato huo ulipitia hatua zifuatazo. Moja, mwaka 1992 viongozi wa Tanzania Assemblies of God na The Evangelistic Assemblies of God Tanzania walikutana tarehe 6 Februari Kinondoni, Dar es Salaam. Walitia saini hati ya makubaliano kumbu namba EAGT TAG mkwaju 1 mkwaju 1 ya kusimamisha kesi zote zilizokuwa mahakamani kuhusu mali za Tanzania Assemblies of God ili kutatua mgogoro uliokuwepo nje ya mahakama kama ndugu katika Kristo Yesu. Mwaka 2014 Halmashauri Kuu ya Tanzania Assemblies of God, Baraza la Waangalizi na Mkutano Mkuu wa Tanzania Assemblies of God vilivyofanyika Mbeya viliridhia kuanzishwa kwa mazungumzo na viongozi wa The Evangelistic Assemblies of God Tanzania kwa lengo la kumaliza kabisa mgogoro huu. Hatua ya mazungumzo. Kamati Kuu ya Utendaji ya Tanzania Assemblies of God iliteua tume kukutana na viongozi wa The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, hususan wakati huo kaimu askofu mkuu wa wakati huo Mchungaji Dr. Asumwisye Mwafongo Mwaisabila, ili kueleza msimamo wa Tanzania Assemblies of God wa kusamehe na kuanzisha maridhiano. Hata hivyo, mapendekezo hayo hayakukubaliwa, hivyo mchakato ukakwama. Mwaka 2024, Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali, ninayetoa hotuba hii, akiwa mwenyekiti wa taifa wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, yaani CPCT, alisisitiza umuhimu wa maridhiano miongoni mwa Wapentekoste wote nchini ili kuleta umoja wa kweli, akisisitiza kusameheana, kuvumiliana, kuchukuliana, unyenyekevu na upendo wa dhati, sawa na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Tarehe 30 Aprili 2025, The Evangelistic Assemblies of God Tanzania chini ya Askofu Mkuu Abel Brown Mwakipesile iliandika barua rasmi kuomba kukabidhiwa hati ya kiwanja namba 144 Temeke, Dar es Salaam. Tanzania Assemblies of God ilichukulia ombi hilo kuwa fursa ya kuhuisha mchakato wa maridhiano uliokwama tangu mwaka 2014. Kuanzia Julai 2026, Kamati Kuu ya Utendaji na Bodi ya Wadhamini ya Tanzania Assemblies of God walikutana na viongozi wa The Evangelistic Assemblies of God Tanzania katika makao makuu ya Tanzania Assemblies of God na kuachilia mali zote zinazoshikiliwa na The Evangelistic Assemblies of God Tanzania bila masharti. Aidha, ilikubalika kuwa taratibu zote za kisheria na kiutawala za kutekeleza maridhiano na kuhamisha umiliki wa mali kutoka Tanzania Assemblies of God kwenda The Evangelistic Assemblies of God zitafuatwa ipasavyo. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu katika baraza hili tumehuisha maamuzi yetu tuliyoyafanya. Kikao cha halmashauri kuu kimepitisha tendo hili ndiyo kwa kura zote za ndio. Baraza la waangalizi limehuisha na kupitisha tena tendo hili kwa kura zote za ndio. Nina furaha kuona Baraza Kuu la Tanzania Assemblies of God ambalo tuko hapa sasa nalo limepitisha kwa kura zote ndio. Wajumbe wa baraza, Mungu awabariki sana kwa hekima yenu.
Kwa hiyo hatua hii inalenga kufunga ukurasa wa mgogoro wa muda mrefu. Nasema hivi, tunafunga ukurasa wa mgogoro wa muda mrefu na kufungua ukurasa mpya, ukurasa wa masamaha, ukurasa wa maridhiano, ukurasa wa umoja, ukurasa wa upendano, ukurasa wa ushirika katika Kristo Yesu. Lengo kuu likiwa ni moja tu, kupeleka mbele Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo na kutaka ufalme wa Mungu uje Tanzania. Kaeni sasa. Kwa kuwa kanisa la Yesu Kristo ni mwili mmoja ulio chini ya Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja, na kwamba wote wanaolikiri jina la takatifu la Yesu wameitwa kuulinda umoja wa Roho katika kifungo cha amani, kupendana kwa upendo wa kweli na kuushuhudia ulimwengu nguvu ya Injili ya Yesu Kristo ya kuleta upatanisho. Na kwa kuwa utume mkuu wa kanisa sio kumiliki mali, kuhifadhi wala kutetea mali za muda za dunia, bali ni kuihubiri Injili, kuwaleta watu kwa Kristo, kuwajenga waamini katika imani, kuukuza ufalme wa Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, na kwamba mali zote za kidunia zilizowekwa mikononi mwa kanisa ni nyenzo za kutekeleza utume huo wa Mungu na sio lengo kuu la kuwepo kwa kanisa. Na kwa kuwa miaka ya 1980 kulitokea mgogoro kati ya makanisa ya Tanzania Assemblies of God na Evangelistic Assemblies of God in Tanzania kuhusu umiliki wa baadhi ya mali na hatimaye mgogoro huo kuwasilishwa katika mahakama zenye mamlaka za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa Mahakama Kuu katika shauri la The Registered Trustees of Tanzania Assemblies of God versus William Lusito and Emmanuel Lazaro, civil case number 23 of 1987, iliamua kwa ukamilifu mgogoro huo kwa kulipa ushindi kanisa la Tanzania Assemblies of God, ikatangaza kuwa mali zilizokuwa zikigombaniwa ni mali halali ya kanisa la Tanzania Assemblies of God na ikawazuia wadai pamoja na wafuasi wao kufanya mikutano ya maombi katika makanisa ya Tanzania Assemblies of God bila idhini ya uongozi wake halali, uamuzi ambao baadaye ulithibitishwa na Mahakama Kuu ya Rufaa katika shauri la The Registered Trustees of Tanzania Assemblies of God versus William Lusito and another civil appeal number 12 of 1989 mpaka 1990 TZ CA 209 Tarehe 25 Mei 1990, na kwa kuwa mahakama ya rufaa katika hitimisho la uamuzi wake ilieleza matumaini yake ya dhati kwamba imani wanayoikiri pande zote mbili ina nguvu ya kuwezesha kusahau tofauti zao za nyuma, kusameheana, kukumbatiana tena, kurejesha ushirikiano wao na kushirikiana katika kuimarisha utume wao wa pamoja wa Kikristo kwa kutambua kwamba maridhiano ndiyo ukamilifu wa hali ya juu zaidi wa haki miongoni mwa waamini. Na kwa kuwa hukumu hiyo ilithibitisha kikamilifu haki zote za kisheria na za umiliki wa mali za kanisa la Tanzania Assemblies of God ni wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na hivyo kuipa haki ya kuzitekeleza haki hizo na kufaidi na haki zote pamoja na nafuu zote zinazotokana nazo kwa mujibu wa sheria. Na kwa kuwa licha ya hukumu hizo kuendelea, narudia, na kwa kuwa licha ya hukumu hizo kuendelea kuwa halali na zenye nguvu kisheria, utekelezaji wake haujawahi kufanyika, na kanisa la The Evangelistic Assemblies of God Tanzania limeendelea kushikilia na kutumia mali hizo katika kipindi chote hadi sasa. Na kwa kuwa tamko hili halitokani na kasoro yoyote katika hukumu hizo wala kuathiriwa kwa haki za kisheria za kanisa la Tanzania Assemblies of God wala kuto kuwepo uwezo wa kuzitekeleza hukumu hizo, bali linatokana na uamuzi wa makusudi na wa hiari na uliofikiwa baada ya maombi na tafakari ya kina, ukiwa umeongozwa na maandiko matakatifu na shauku ya kuendeleza amani, umoja, ushuhuda wa mwili wa Kristo. Na kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo aliomba katika Yohana 17 na mstari wa 21, wawe wote wawe na umoja. Na maandiko matakatifu yanatuagiza kuishi kwa amani na watu wote kadiri inavyowezekana. Maandiko yanatuagiza kusameheana kama Kristo alivyotusamehe sisi na kudumisha umoja wa Roho katika kifungo cha amani, sawa na Warumi 12 mstari wa 18 na Wakolosai 3 mstari wa 13 na Waefeso 4 mstari wa 3, huku yakifundisha kwamba upatanisho miongoni mwetu sisi waamini ni ushuhuda wenye nguvu wa Injili ya Yesu Kristo. Na kwa kuwa uongozi wa Tanzania Assemblies of God baada ya maombi na tafakari ya kina ya athari za hukumu hizo katika nyanja za kisheria, kiroho, kiutumishi na kikanisa, unatambua wajibu wake wa kuakisi tabia ya Kristo katika maamuzi na mwenendo wake. Na kwa kuwa kwa neema na uaminifu wake usiopimika Mwenyezi Mungu amewezesha makanisa yote mawili, yani TAG na EAGT, kuendelea kusimama katika kipindi chote cha mgogoro huu, na sasa amefungua mlango wa upatanisho unaojengwa juu ya kweli, haki, rehema na upendo wa Kristo. Na kwa kuwa ipo haja ya kuufikisha mgogoro huu wa muda mrefu katika hitimisho lenye heshima, na linalomtukuza Kristo Yesu, kuondoa kila chanzo cha uhasama na mgawanyiko miongoni mwa waumini, kuimarisha ushirika wa Kristo, kuulinda ushuhuda wa kanisa mbele ya taifa na wanajamii, na kuviachia vizazi vijavyo mfano wa kudumu wa upatanisho unaotokana na mafundisho ya Biblia na nguvu ya msalaba. Na kwa kuwa umoja wa mwili wa Kristo, maendeleo ya Injili na utukufu wa Mwenyezi Mungu ni hazina zenye thamani isiyolinganishwa na mali yoyote ya kidunia, hata kama mali hiyo ilipatikana kihalali au umiliki wake ulithibitishwa kwa hukumu ya mahakama. Hivyo basi, bodi ya wadhamini, kamati kuu ya utendaji, halmashauri kuu, baraza la waangalizi na baraza kuu la kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God, kwa mamlaka yao halali, kwa hiari yao wenyewe, baada ya maombi na tafakari ya kina, kwa kauli moja, wakitambua kikamilifu athari za kisheria za tamko hili, kwa heshima wanatoa, wanatangaza na kuidhinisha rasmi tamko hili la upatanisho, amani na la kuachilia kwa hiari haki zote za umiliki wa mali zilizohusiana na mashauri tajwa, na hatimaye kumaliza mgogoro kabisa kwa kutamka yafuatayo. Moja, kwamba migogoro yote inayohusu mali zilizokuwa chanzo cha mashauri yaliyotajwa hapo juu kwa tamko hili imefikia mwisho. Na katika roho ya upatanisho wa Kristo, msamaha na upendo wa kidugu. Pia tunatamka ifuatayo. Pili, kwamba ingawa mahakama ilitangaza kuwa mmiliki halali wa mali hizo ni kanisa la Tanzania Assemblies of God, kanisa Tanzania Assemblies of God kwa hiari yake, utashi wake na kwa namna isiyoweza kubatilishwa linaachia na kuacha kudai haki zake zote za umiliki, maslahi na madai yoyote yanayohusiana na mali hizo. Kuachia huko kunafanywa kwa hiari, bila shuruti wala ushawishi usio halali wala ulazima wa kisheria, bali kwa madhumuni ya kuendeleza upatanisho wa Kikristo na kuujenga ufalme wa Mungu. Pia tatu, tunatamka kwamba Kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa namna isiyoweza kubatilishwa linaachia na kuachana na haki zote za kutekeleza, kulazimisha utekelezaji au kupata manufaa yoyote yatokanayo na hukumu au amri zilizotolewa kuhusu mali hizo. Aidha, Kanisa la Tanzania Assemblies of God linaahidi kwamba lenyewe, warithi wake, wadhamini, viongozi, maafisa, wawakilishi au mtu yoyote anayehusika kwa namna yoyote na kanisa hilo hataanzisha, kuunga mkono au kuendeleza shauri au hatua yoyote yenye lengo la kutekeleza au kulazimisha utekelezaji wa hukumu tajwa hapo juu. Nne, tunatamka kwamba Kanisa la Tanzania Assemblies of God linatambua na kukiri kuwa Kanisa la The Evangelistic Assemblies of God litaendelea kwa amani kumiliki, kutumia na kufurahia matumizi ya mali hizo bila kuingiliwa, kuzuiwa wala kusumbuliwa na Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Utambuzi huo unatokana na tamko hili la hiari na hautatafsiriwa kwa namna yoyote kuwa unapunguza, unafuta au unapinga usahihi, uhalali au mamlaka ya hukumu zilizotolewa na mahakama. Tunatamka kwamba migogoro yote inayohusiana na mali hizo imemalizika kabisa. Na pia natamka kwa namna yoyote haitaweza kufufuliwa tena kabisa. Kwamba Kanisa la Tanzania Assemblies of God au mtu yoyote anayedai kupitia Tanzania Assemblies of God hatafufua, kufungua upya au kuendeleza shauri lolote la kisheria au la kikanisa kuhusu mali hizo zilizokuwa chanzo cha mashauri tajwa hapo juu. Sita, tunatamka kwamba Kanisa la Tanzania Assemblies of God linathibitisha upya dhamira yake ya kudumisha ushirika wa Kikristo, kuheshimiana na kuishi kwa amani na kanisa la The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, kwa kutambua kwamba makanisa yote mawili yanamwamini Bwana mmoja Yesu Kristo, yanashiriki wajibu mmoja wa kuihubiri Injili na kuendeleza ufalme wake hapa duniani. Aidha, Kanisa la Tanzania Assemblies of God linawaomba wachungaji, wazee wa kanisa, viongozi wa ngazi mbalimbali na waumini wote walioko chini ya Tanzania Assemblies of God kulipokea tamko hili kwa roho ile ile iliyosababisha kutolewa kwa tamko hili na kujiepusha na kila aina ya uhasama, kinyongo au mwenendo wowote unaoweza kufufua mgogoro uliomalizika. Naomba nirudie eneo hili. Namba 6. Kanisa la Tanzania Assemblies of God linathibitisha upya dhamiri yake ya kudumisha ushirika wa Kikristo, kuheshimu na kuishi kwa amani na kanisa la The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, na kutambua kwamba makanisa yote mawili yanamwamini Bwana mmoja Yesu Kristo na yanashiriki wajibu mmoja wa kuihubiri Injili na kuendeleza ufalme wake hapa Tanzania na duniani. Aidha, Kanisa la Tanzania Assemblies of God linawaomba wachungaji wake wote, wazee wote wa kanisa, viongozi mbalimbali, waumini wote wa TAG walio chini ya kanisa hili la TAG kulipokea tamko hili kwa roho ile ile iliyosababisha kutolewa kwa tamko hili na kujiepusha na kila aina ya uhasama, kinyongo au mwenendo wowote unaoweza kufufua mgogoro uliomalizika. Saba, kwamba tamko hili linakusudiwa kuwa ushuhuda wa kudumu kwamba kanisa la Yesu Kristo lina uwezo wa kutatua hata migogoro migumu zaidi kwa njia ya msamaha, unyenyekevu na utii kwa neno la Mungu. Na linasimama pia kama ushuhuda wa wazi kwa umma kwamba amani ya Kristo ina thamani kuu kuliko mali za dunia na kwamba upatanisho ni kielelezo cha juu zaidi cha ukomavu wa kiroho na ukomavu wa Kikristo. Nane, tunatamka kwamba Kanisa la Tanzania Assemblies of God linatoa tamko hili kwa hiari na kwa furaha, likiamini kwamba kwa kuziachilia kwa hiari haki zake zilizothibitishwa na mahakama linaiga mfano wa upendo na kujitoa wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye katika Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 9 neno linasema, ambaye ingawa alikuwa tajiri kwa ajili yetu alikubali kuwa masikini ili tupate kuwa matajiri kwa umasikini wake, na hivyo kutoa ushuhuda wa uaminifu kwa nguvu ya Injili inayobadili maisha. Napohitimisha, Mwenyezi Mungu na alipokee tendo hili. Hii ndiyo dua yangu. Mwenyezi Mungu ulipokee tendo hili kuwa sadaka ya amani. Mwenyezi Mungu uulinde umoja wa kanisa letu. Hiyo ndio dua yangu. Kamwe, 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 kamwe katika historia ya TAG jambo kama hili lisitokee tena. Mungu Baba aimarishe ushirika wa waamini. Kama ulikuwa una ukakasi wa kwenda kuoa kwa Mwakipesile, sasa ukaoe. Ndio kuimarisha umoja wenyewe. Mwenyezi Mungu na ajalie tamko hili lidumu kuwa kumbukumbu ya milele ya upatanisho wa Kikristo kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Neno la Mungu katika Warumi 15 mstari wa 5 mpaka wa 6 linasema, napohitimisha, na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi, kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tamko hili limetolewa na kutangazwa Dodoma leo tarehe 21 Agosti 2026. Limetiwa saini kwa niaba ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God na Askofu Mkuu Barnabas Weston Mtokambali. Mungu ibariki TAG na Mungu ibariki EAGT. Sasa baada ya tamko langu la kanisa zuri la TAG, kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe, nataka niwaletee askofu mkuu wa EAGT. Naomba tumpokee kwa vigelegele na shangwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Askofu mkuu wa TAG, mtumishi wa Mungu Dr. Barnabas Mtokambali, makamu askofu mkuu na kamati yote ya TAG, maaskofu wote waliopo wengine na watumishi wa Mungu, wachungaji wote mliohudhuria kwenye mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya The Evangelistic Assemblies of God EAGT Tanzania, ambalo pia liko kila mahali huko nje, nasimama leo mbele zenu wana TAG kupokea tamko hili. Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu yote aliyosema askofu mkuu wa TAG ni mawazo yetu ambayo tulitazamia yangetokea na tungekuwa tayari kuyapokea. Biblia, neno la Mungu katika Mithali sura ya 25 mstari wa 11 inasema, neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Leo tunaona neno linalonenwa wakati wa kufaa la kusema mgogoro umekwisha. Nasi tunafurahi sana kwa neno hilo. Unajua, kama machungwa yangechujwa vizuri, yangewekwa kwenye glass safi, ungeyatazama wakati una kiu, Ungetamani kama kuna maneno mengine wangeacha ili uchukue glasi unywe. Na ndicho ambacho EAGT ilitazamia kwa muda mrefu, kwa sababu ilijua kwamba EAGT na TAG wote tumeokoka na ni watoto wa Mungu muumba mbingu na nchi, mtakatifu sana. Wakati watoto wake aidha inatokea wakatofautiana, yanajua mwisho wake saa ngapi, wakati gani atawaleta pamoja. Na ndio linalotokea mbele yetu sasa, tunalishuhudia kwamba Mungu alijua tarehe kama hii tutakaa pamoja hapa kumaliza jambo hili kwa pamoja. Yeye kama Mungu muumba mbinguni wa nchi, ajuae mwanzo na mwisho wa jambo, jambo hili alishalimaliza. Lilibaki sisi kwetu mioyoni mwetu na vinywani mwetu. Mioyoni mwetu tunaona nini na tunasema nini? Lakini kwa wakati na majira imefika, mioyoni mwetu tumeona kuachilia, kwa sababu sisi ni ndugu. Na ndio maana sasa tunatamka kwamba kila kitu kimeisha. Zile mali tulidhani ni za nani na za nani, Mungu alisema mbona wote ni watoto wangu, kwani mseme ni zetu? Ndio maana leo amelitimiza lile lilikuwa moyoni mwake, tujue mali zilikuwa zetu wote. Ile tofauti iliyokuwepo ni adui alitumbukiza kitu ambacho kwa wakati na majira hatukuwa tayari kukiona, lakini wakati ulipokuja tumekiona. Tunasema asante Mungu. Nami kwa niaba ya The Evangelistic Assemblies of God Tanzania, tulikuwa juzi baada ya kukaa ile tarehe 30 kukaa pamoja na viongozi wa Tanzania Assemblies of God kama alivyoeleza kwenye ule haya makubaliano mkataba, tuliona kuna muhimu sisi tuitane haraka. Tukaitana lile baraza kuu la EAGT tarehe 14 kwamba kuna jambo hili Mungu amelileta, limetamkwa na ndugu zetu wa EAGT, wa TAG, ni vizuri tulisikie pamoja. Ndio wakati ule tukalisoma mbele ya ile baraza kuu la uangalizi, kwa sababu tuliombwa na ndugu zetu wa TAG kwamba wana mkutano. Isingekuwa rahisi kuita wote kwa wakati mmoja kwa muda uliokuwa mfupi. Tuliona tuitane baraza la uangalizi, na wote kwa pamoja waliposikia tamko hili waliinuka na kushangilia kwa vifijo na nderemo, wakisema asante Mungu kwa wema wako, upendo wako, umeturudisha mikononi mwako, tuwe na sura yako kutoka mioyoni mwetu, ili tunapotazamana huko tukionana ndugu zetu tuone ni sisi tumeonana ndugu. Tunapofanya kazi hii uliotuitia tuifanye kama watoto wako wamoja, na kama vile unavyosamehe mtu aliyekuwa mwenye dhambi akisikia Injili anatubu, unamsamehe.
alafu ukumbuki. Neno hili umelileta ili lisikumbukwe tena mioyoni mwetu, kwa sababu inawezekana kwa namna moja au nyingine hata wengine walikuwa hawalijui, kwa sababu ni kizazi kimeendelea kuzaliwa njiani, pengine wachache wanaojua, lakini wajue sasa, kwa sababu pengine walikuwa na tetesi kwamba yale yamekwisha. Ndio ndugu yetu aliyetamka hapa, mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa TAG, kwamba sasa yasikumbukwe tena, uhasama usiwepo tena, maneno mabaya yasiwepo tena kwa mwingine. Tutazame mbele juu ya kazi kubwa tuliyoachia, ambayo Ibilisi kwa namna moja au nyingine amechelewesha. Katika hali hii tukaanza kutazamana, tukasahau kutazama waliopotea na kuwaleta nyumbani kwa Mungu. Sasa yameisha. Kwa macho yetu sasa tunarudi na mioyo yetu yote kwenye Mathayo 28 mstari wa 20, mstari wa 18 mpaka 19, pale aliposema Yesu, nimekabidhiwa yote mbinguni na duniani. Enendeni mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika hayo yote, nami ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu wa TAG, mioyo yetu sisi ni kilio kumwona mwenye dhambi anarudi kwa Yesu, na shauku yenu pia nimeona ni ile ile mnaita miaka 13 ya moto wa uamsho. Kumi na? Miaka 13 ya moto wa uamsho. Mbarikiwe sana. Tunashukuru Mungu ameturudisha kwenye kusudi lake, na kwamba hapo ndipo tuzame. Lakini huku sisi wenyewe tuliotumwa tukijizatiti kuwa mfano wa wale tunawatafuta. Paulo anasema nisije nikahubiri wengine, mwenyewe nikifanyaje? Nikaachwa. Nafikiri sasa shauku yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajiweka sawa zaidi ili twende sasa kama jeshi kubwa tukasambae duniani kote. Na kwa kuwa Yesu Kristo alisema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, tuna moyo mkuu na ujasiri mkuu kwamba sasa tutaitikisa Tanzania na mahali pengine kwa injili yenye uwezo kama ilivyoandikwa. Paulo anaandika katika Warumi 1:16, anasema kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu aaminie. Tunaamini Tanzania itaendelea kuokoka kwa wingi. Kwa sababu sasa jeshi wote tunalenga mishale kule. Mishale tena hatulengani sisi. Kama nilivyosema, sitakuwa na maneno mengi. Tumepokea tamko hili la rehema, msamaha, kutambua juu ya mali kwamba ni mali zetu pamoja, mahali pa kutendea kazi Tunangoja Yesu aje, kila mmoja akafanye kazi kwa moyo. Mungu akubariki askofu na kamati yako, lakini wana EAGT, wana TAG wote, samahani narudia kule kwa sababu ndio imekaa humu, na wana TAG wote tunawakaribisha, tuendelee kufanya kazi pamoja. Askofu mkuu ametamka, amesema sasa mkaende kuoa kwa Mwakipesile. Mlishaanza kuoa siku nyingi, maana nimeozesha ndoa nyingi zinasema huyu anatoka TAG, huyu anatoka TAG, lakini wachache hata sijui kama nimewahi kusikia kwamba wakwetu ameenda kuoa TAG. Wapo, wapo na wengi. Basi Mungu amemaliza. Tuwa moja, tuingie, tukaze mwendo katika kazi hii. Yesu amekaribia. Naomba nisimame nimshukuru Mungu. Tusimame. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, jambo hili ni la ajabu. Wewe ni wa ajabu, unatushangaza, umetushangaza. Tumeona wema wako na uaminifu wako na uwezo wako ulio mkuu upitayo akili za wanadamu, jinsi unavyoweza kulifanya jambo ambalo lilidhaniwa kuwa gumu ukalileta kwa jepesi likawa kama halikuwepo. Tunakushukuru mno kutuleta pamoja na kwa ajili ya ndugu zetu kutambua kwamba mali hizi ni zako wewe, na kwa namna hiyo wana sababu kabisa kuziachilia EAGT iendelee kuzitumia. Utukuzwe mno. Asante kwa kusema nao, asante kwa kusema nasi. Na wakati huu Bwana Mungu wa mbingu na nchi, utujalie sasa neema yako kwenda kasi kwa kazi ile uliyotuitia, ukifuta kabisa katika jina la Yesu mawazo yoyote yaliyokuwepo, kama unavyosema hutakumbuka dhambi zetu tena, basi na sisi tusikumbuke jambo hili tena. Tukutazame wewe uliye Bwana wetu na Mwokozi wetu, na kwa nguvu yako kuu tuende kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, kwa kazi kuleta wengi kwako. Nakushukuru mno kwa niaba ya EAGT, nasema asante kwa wema wako, ni jinsi ambavyo wao walikuwa tayari pia wakingoja jambo hili. Leo tumelishuhudia, tunasema asante, jina lako litukuzwe mno. Wabariki ndugu zetu TAG, askofu mkuu na kamati yake na viongozi wote katika EAGT na wachungaji. Mkono wako zidi kuwa pamoja nao kama ulivyo, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu awabariki sana, asante.
Mpendwa askofu wetu mkuu, sasa tukio linalofuata ni maombi maalum, na atakayetangulia katika watu wawili walio kwenye ratiba si mwingine ni aliyekuwa katibu mkuu wakati ule wa mgogoro na sasa ni mjumbe wa baraza wa bodi ya wadhamini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Daktari Solomon Mwagisa, tafadhali.
Mungu Baba, nakushukuru siku ya leo umeniruhusu kuwepo na kuona jambo hili. Nasema asante sana. Wakati wa mgogoro nilikuwa katibu mkuu na mtunza hazina mkuu. Kwa hiyo jambo hili nalifahamu ndani na nje, na kama ni maumivu nilipitia maumivu yote, na Mungu nasema asante. Lakini Baba, nilifanya kazi na wenzangu Nilifanya kazi na Askofu Dr. Emmanuel Lazaro, nilifanya kazi na Askofu Dr. Moses Kulola, nilifanya nao kazi kwa karibu, tena kazi kubwa. Lakini siku ya leo hawako pamoja nasi. Wewe Mungu uliwatwaa. Basi Mungu wajua mahala walipo, waruhusu kufurahi pamoja nasi siku ya leo. Naamini wangekwepo, wangekuwa pamoja nasi kushangilia na kufurahia jambo hili ambalo limetendeka leo. Lakini Mungu nikushukuru sana kwa ajili ya Askofu Dr. Barnabas Mtokambali na Askofu Profesa Brian Mwakipesile kwa ajili ya juhudi kubwa waliofanya na kukaa na kulimaliza jambo hili. Mimi siku ya leo nimefanya suti nyeupe kuonyesha kwamba kwa moyo wangu wote nimefurahi. Alafu nimefurahi kwa machozi, machozi yananitoka. Ore basakarabasu. Nasema Mungu asante kwa kulijali kanisa na kulikumbuka kanisa. Bado nalijali na kulipenda kanisa lako. Wabariki maaskofu hawa, wamesema maneno makubwa, wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuponya kanisa na kuponya taifa la Tanzania. Hore basara, naomba pendo lako lizidi kuwa jingi na ushirika kuwa mkubwa wa makanisa haya mawili tukiongozwa na maaskofu hao wawili kwa ajili ya kudumisha amani na kudumisha upendo. Mungu waongeze miaka ya kuishi ili kulisimamia kanisa, walete uponyaji katika mioyo na kuhubiri Injili katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Miaka 40 imepita, nimekuwa na marafiki wengi EAGT, maana wafahamu wengi, hata waliokuwepo leo na wafahamu, maana nilifanya kazi pamoja nao. Namfahamu Profesa Mwakipesile tangu kule mbali sana, hata nilipomwona leo nimefurahi, nikamkumbatia. Mungu Baba, Mungu Baba, tunainua mikono kwako, tunainua mikono kwako. Kama unaweza kutoa machozi pamoja nami, hebu toa machozi. Mimi machozi yananitoka, machozi yananitiririka sasa kwa furaha kubwa iliyotendeka leo. Oh, bosekaraba. Mungu tubariki. Roho Mtakatifu uifunike Tanzania, Assemblies of God. Roho Mtakatifu ifunike Evangelistic Church on Tanzania. Sisi ni ndugu na watoto wako, na tunapotoka mahali hapa tutoke na roho ya nguvu, ya umoja, ya ushirika, kutembeleana na kualikana bila kipingamizi kisiwepo chochote. Mungu Baba na Mungu Mwana, yabariki makanisa yako haya mawili, yawe nguvu kubwa ya kuleta uamsho katika nchi yetu ya Tanzania, na amani yako pamoja nasi kwa Yesu Kristo ndiye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Sio rahisi kuzuia machozi. Na sasa kutoka kanisa la Evangelistic Assemblies of God in Tanzania, atakaye ongoza maombi haya maalum si mwingine ni Askofu Joshua Uwawa. Yeye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini Askofu Wawa, tafadhali.
Tuombe.